Hatimaye pale WCB ni kwamba kama vile familia inaanza kuongezeka baada ya kutoka Harmonize Konde Boy. Ni kama vile kidogo walikuwa wameteteleka, lakini hivi karibuni kuna kitu kizuri kinakuja. Ni kwamba kuna msanii mpya ambaye hivi karibuni tu atatangazwa akiwa kama msanii mpya katika lebo hiyo ya Wasafi WCB. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana kuna msanii ambaye alikuwa katika game kwa muda mrefu sana, game ya Bongo Flava, na alishawahi kufanya ngoma moja ambayo ilifanya vizuri sana, katika upande huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ngoma hiyo bwana ni kwamba ilifanya vizuri hususan mpaka nchi nyingine za nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia ngoma ambayo ilikuwa ameimba na Maua Sama. Hapa namzungumzia Hanstone. Ni kwamba Hanstone bwana ndiye msanii ambaye anayefuatia kutangazwa pale WCB. Hanstone alishawahi kufanya ngoma hiyo ya Iokote ambayo aliimba na Maua Sama, na pia vile vile sasa hivi karibuni ni kwamba kuna tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa kwa muda mrefu sana kwamba ni takriban miaka 2 sasa Hanstone alikuwa yupo tu pale WCB kwa ajili ya kujiandaa, kujinoa na kurekodi, kwa sababu wanasema kwamba pale WCB bwana huwezi ukaingia hivi hivi, huwezi ukasaini mkataba wala huwezi ukatangazwa kwa wananchi kwamba msanii wa WCB bila ya kuandaa album mbili bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho anachokifanya sasa hivi Hanstone, kwa sababu pia vile vile ukiachana na hilo tumeshamuona Hanstone katika baadhi ya safari za Rayvanny. Ni kwamba Hanstone alikuwa yupo Bennett sana na Rayvanny wakiwa wanasafiri. Sasa ukizingatia ni kwamba Hanstone sio mpiga picha wala sio producer wala nini, basi tu unajua kabisa huyu ni mwanafamilia mwenzao sasa hivi wa WCB. Kwa hiyo anazunguka kwa ajili ya baadhi ya vitu kuhusiana na management hiyo. So kwa upande mwingine ni kwamba ukitazama vizuri ni kwamba moja kati ya interview ambazo zilifanyika hivi karibuni, ambayo interview hiyo aliifanya Tanasha, amezungumza kwamba Hanstone ni mwandishi mzuri sana na ni kijana ambaye yuko pale WCB sasa hivi na ndiyo yeye aliyemsaidia katika uandishi au katika idea zile za melody ambayo ameitoa Tanasha katika wimbo wake huu wa hivi karibuni uliotoka unaofahamika kwa jina ya La Vie. Ni kwamba wimbo huo wa La Vie bwana ni wimbo wa Tanasha ambao ameutoa kama single katika EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Donatella. Ni kwamba ndio hiyo bwana EP ambayo inakuja hivi karibuni ambayo imeshatoka, kumradhi, ni kwamba imeshatoka na alienda kufanya uzinduzi kule nchini Kenya. So baada ya hapo ni kwamba baada ya kufanya uzinduzi ule akaenda kufanya mahojiano na moja kati ya podcast ambazo zinapatikana nchini humo Kenya, ambapo alizungumzia kiundani zaidi kuanzia matengenezo, recording, production nzima ya nyimbo zake. Lakini katika nyimbo hiyo ya La Vie ni kwamba Tanasha alifunguka kuhusiana na wimbo huo na kusema kwamba ile chorus ile ya napenda ukinipapasa roho unaitakasa, ile ni sehemu ambayo na zile melody za parararara zile zote ni melody ambazo amepewa au ameandikiwa na kijana huyo Hanstone ambaye sasa hivi yuko pale nyuma, yupo katika bench kidogo pale WCB. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Tanasha alitoa hiyo exclusive kwamba Hanstone ndiyo aliyesaidia katika uandishi wa chorus ya nyimbo yake ile ya La Vie, na pia vile vile akasema kwamba ni kijana ambaye anajituma, ni kijana, ni msanii mzuri na watu wategemee mambo makubwa sana kutoka kwake, ndiye msanii mpya pale WCB. Kwa hiyo hii nimekuwa kabisa ameshaiweka clear kwamba Tanasha kwamba ameshaweka clear kabisa, ambaye Tanasha yuko karibu sana na familia hiyo ya WCB kwa ujumla. Kwa hiyo kama amesema hivyo it means kwamba kweli hicho kitu kipo on the making au atakuwa announced hivi karibuni, kwa sababu na yeye mwenyewe Tanasha amesema kwamba msanii huyo watamtangaza mwaka huu. Na pia ukiachana na hilo, kithibitisho kingine kuhusiana na Hanstone kuwepo pale WCB ni kwamba ukiachana tu na kuzunguka na wasanii wa WCB, kukesha katika studio za S2 Kids kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine kama hivyo, na Tanasha kuizungumzia hiyo issue katika interview ambayo ameifanya kule Kenya, ni kwamba pia vile vile bwana Hanstone alishawahi kuwa kabla hajaingia pale WCB, hapo mwanzoni kabisa kipindi baada tu ya kutoa ile ngoma na Maua Sama ya Iokote na nyimbo nyingine, ni kwamba Hanstone alikuwa akifanya kazi pamoja na management pamoja na wasanii ambao wanarekodi kwa moja kati ya maproducer wakali hapa Bongo anayefahamika kwa jina la Aba Process. Ni kwamba Hanstone alikuwa anarekodi ngoma pale kwa Aba Process, lakini Baada ya muda ni kwamba alipata kolabo moja hivi, ilikuwa ni kali sana, ilikuwa ni bonge moja la hiti na still bado imefanya vizuri, lakini ni kwamba Hanstone bwana alishawahi kufanya kazi na kina Mario, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika game ya Bongo Flava. Ni kwamba Hanstone alifanya kazi na Mario, lakini baada ya kufanya hiyo ngoma aliyofanya na Mario pamoja na msanii mwingine kutoka pale kwa Aba, ngoma ilikuwa inafahamika kwa jina la Kibonge, lakini kutokana na vitu ambavyo vimehappen vya hapa na pale baada tu ya katika process za ile ngoma walisha rekodi, lakini kulikuwa bado walikuwa hawajashoot video. Sasa wakati wanafanya process za kushoot video ile ya Kibonge, ni kwamba Hanstone tayari alishakuwa amevutwa kuingia pale WCB. Sasa kwa hiyo ile process ya kushoot ile video ikawa ni ngumu bila ya Hanstone. Kwa hiyo ikabidi Aba wasiliane na Hanstone kwamba bwana, unatakiwa uje tushuti video ya Kibonge kwa sababu tumeshadondosha audio mtandaoni na imepokelewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi cha msingi zaidi ni kudondosha na ile video. Lakini Hanstone ni kwamba inasemekana kwamba alikataa issue nzima ya kwenda kushuti video kwa na kina Aba kwa ajili ya wimbo huo wa Kibonge. Ni kitu ambacho kiukweli kilimuudhi Aba akiwa kama producer na ambaye amechukua muda wake mrefu sana kwa ajili ya kutengeneza ngoma ile na ameipeleka mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Hata ukiingia sasa hivi YouTube ukicheki ile nyimbo ya Kibonge vision ya audio utasikia mule ndani sauti ya Hanstone. Kwa hiyo ikabidi wamfute katika ile nyimbo. Kwa hiyo wakamfuta kutokana tu na issue nzima ya yeye kwamba alikuwa yuko occupied sana, alikuwa yuko busy sana katika issue nzima hiyo process ya kuandaa album kwa ajili ya kujiunga pale WCB. Kwa hiyo ni kwamba ikabidi Hanstone yeye asiwepo katika ile video. Sasa kutokuwepo kwake ni kama vile kulimkera Aba, ikabidi amfute na kuproduce tena audio nyingine ambayo mule ndani alikuwepo wasanii wengine kama vile wakina Mario, wakina G Nako kwa ajili ya kufanya tu ile ngoma waichekeche ile nafasi ya Hanstone katika wimbo ule, na ndio maana wakashuti video nyingine. Ndio maana kuna version mbili za audio YouTube ya zikiwa na wimbo huo huo wa Kibonge ambao mmoja alikuwepo Hanstone na mwingine Hanstone hakuwepo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini hivyo vyote vilikuwa tu ni viashiria vikionyesha kwamba Hanstone sasa hivi yupo kule WCB na management nzima ya WCB sasa hivi ndio inasimamia zaidi kazi zake na production nzima ya album. Kabla hajawa introduced, wanaandaa kwanza nyimbo za kutosha ili akiwa introduced waanze kudondosha vyombo tu from, yani back to back kama jinsi Mbosso ilivyo kwa upande wake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ukizungumzia tu msanii mpya wa pale WCB, basi si mwingine ni Hanstone. Walisema kwamba ataletwa msanii mwingine, lakini walisema kwamba wataleta msanii fulani hivi, lakini hiyo issue naona kama vile imekuwa paused kwanza. Wamemchukua Hanstone huyu hapo ambaye yeye pia ni ana damu ya muziki, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ukitazama inasemekana kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa moja kati ya malejendari wa muziki wa dance hapa Tanzania, si mwingine bali ni Banza Stone ambaye amefariki miaka michache tu iliyopita. So Hanstone nahisi kama vile atakuwa ni moja kati ya wasanii wazuri sana pale, kwa sababu jinsi tu ya mashairi ambayo anaandika na sauti aliyokuwa nayo, bila shaka atasimamia vizuri, atasimamisha vizuri kabisa na atawakilisha vizuri kabisa lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby ya WCB. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Tupige story hapo mbili tatu kuhusiana na uwepo wa Hanstone pale WCB. Je, unahisi kwamba anastahili nafasi hiyo ya kuwepo pale WCB? Ni msanii mzuri kwa sababu ukitazama baadhi ya ngoma ambazo amefanya Hanstone pamoja na ile Iyokote, basi utakuwa unajibu. Hebu dondosha maoni yako, wewe unafikiria nini? Na pia vile vile basi kwa ajili ya update nyingine kibao madrama drama ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, bwana, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Cha msingi zaidi ubonyeze alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na sisi, unatufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz, na pia vile vile cha msingi zaidi ni uwe una comment, maanake ukiwa una comment unakuwa unajua kwamba ni nini unafikiria, una idea ipi, kipi tuongeze, kipi tupunguze na ushauri. Na pia vile vile unaweza kutufollow DM kule Instagram kwa ajili ya kupiga story mbili tatu tukabadilishana mawazo, wala usiwe na wasiwasi. Yani mimi nikiona comment najua kabisa kwamba tuko pamoja. Cha msingi una like, una comment, na pia vile vile unaweza ukaja kule DM Instagram, tukabadilishana mawazo mawili matatu, itakuwa poa sana. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Ma update hapa ni back to back. Bwana, yo boy is out. Peace.